بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, أرسل الله سبحانه وتعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. Amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yad'u an-nasa ila tauhidihi, anawalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyatekeleza yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi bidayati risalatihi, na mwanzo kabisa wa risala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, arsala Allah subhanahu wa ta'ala ila Quraish, amempeleka Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake kwa Makuraish katika jamii za Waarabu al-Quraish. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalingania Uislamu na wakaslimu kundi kubwa la watu wakaingia katika Uislamu. Lamma alimat Quraish, pindi walipofahamu Makuraish, bintishari alislam fil Madina, kuenea Uislamu katika mji wao, katika mji wa Makkah, shaddat al-adha ala ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakafanya vitimbi zaidi katika kuwaudhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kulifahamu hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu bilhijra, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum wahame Ila al-Madina, kuelekea katika mji wa Madina, wallihaqi bi ikhwanihim al-ansar, na wakutane na ndugu zao wa Kiansari. Fakharaju min Makkata, basi masahaba wakatoka katika mji wa Makka, khufyatan, hali ya kuwa wanaogopa, khawfan min an tamna'ahum Quraish min alhijra, kwa kuogopa Makuraish wasije wakawazuilia kuhama kutoka Makka kuelekea Madina. Fakharaju, wakatoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, akabakia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Lamma ra'at Quraish anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, pindi walipofahamu Makuraish ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sara lahu ansarun, ameshapata kundi la kuwanusuru, wa ashabun, na kundi la watu, yudafi'una anhu, wanamkingia kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayantashiruna da'watahu, na wanaieneza da'wa yake alayhi salatu wassalam. Sammamu ala qatli an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakakusudia sasa kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi wameshafahamu kwamba huyu Muhammad ameshapata watu wa kumnusuru, ameshapata watu ambao wameenda kutengeneza mji pahali, wameenda kutengeneza maisha pahali. Sasa wakaazimia Makuraish kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa Jibrilu alayhi salatu wassalam, basi akaja Jibril biwahyin min rabbih, akimjilia na wahyi utokao kwa Mola wake mlezi. Fa akhbarahu, akampatia habari bimuhawalati Quraish, yale majaribu, kule kujaribu kwa Makuraish kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna Allah adhina lahu fil hijra, na ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshampatia idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Wa haddada lahu waqta alhijra, na akamwekea wakati maalum wa kuhama. Qailan, hali ya kumwambia, la tabit hadhihi al-laila ala firashik, usilale usiku wa leo katika kitanda chako, alladhi kunta tabituhu alayhi, ambacho ulikuwa unalala katika kitanda hicho. Faamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ali radhiyallahu ta'ala anhu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Ali radhiyallahu ta'ala anhu an yanama maqamahu, alale nafasi yake sallallahu alayhi wasallam, ala firashihi, katika kitanda chake. Fanama Ali maqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala firashihi, basi Ali radhiyallahu ta'ala anhu akalala nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitanda chake, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Falamma kanat lailatu hamma almushrikuna, pindi ulipofika ule usiku ambao waliazimia washirikina bilfatiki bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutaka kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arsadu ala babi nabii sallallahu alaihi wasallam aqwama, wakazingira katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kundi la watu. Idha kharaja alaihim qataluhu, akitoka tu basi watamua. Wakaliazimia hilo. Wattafaqu, na wakaafikiana Makuraish, an ya'khudhu min kulli qabilatin shaba, wachukue katika kila kabila kijana mmoja, wayajtami'u amama darihi, na wakusanyike mbele ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharaja darabuhu, na pindi tu akitoka Muhammad ili wapate wamchinje wamuue. Vitimbi vyao hivyo na mikakati yao hiyo Makuraish kwa ajili ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malengo ni nini ya njama zao hizi Makuraish? Liyatafarraqa damuhu ala alqabail, ili ipate ienee damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makabila mbalimbali. Fala yaqdiru aqaribuhu, Ili wasiweze wale jamaa zake wa karibu, ala muharabati al-arabi kullihim, katika kuwapiga vita Waarabu wote, kwa sababu itakuwa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeenea katika makabila mbalimbali ya Waarabu. Falamma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pindi sasa wakati ulipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika nyumba yake, marra baina sufufi al-adui, alipita katika safu za maadui. Vijana wamejipanga katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anapita hapo hapo katika safu za maadui. Wa huwa yaqra'u alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma waja'alna min baini aydihim sadda, na tukaweka mbele yao kizuizi, wa min khalfihim sadda, na tukaweka nyuma yao kizuizi, faaghshaynahum fahum la yubsirun, na tukafunika macho yao, hawakuwa wao ni wenye kuona. Akawa anayasema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alifahamu hakuna kimbilio, hakuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwake Allahu jalla wa ala. Ni kwa nani ambapo atakapokimbilia katika hali kama hii, amezingirwa na maadui, amezingirwa na vijana waliokuwa na uchu wa kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakimbilia kwa Allahu jalla wa ala, akawa anayasoma maneno haya alayhi salatu wassalam, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wanasema ahlul ilmi, waqad akhadha Allahu absarahum, na hakika Allahu jalla wa ala alichukua uoni wao, falam yarawhu, basi hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja min baini aydihim, akapita mbele zao, wa wadaa ala ruusihim turaba, na akaweka katika vichwa vyao mchanga, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwa habari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika namna gani mtu anaweza kuwakimbia maadui wa Allah, mtu anaweza kuzipita safu za maadui wa Allah jalla wa ala, bali anaweza akajikinga na shari za maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kila shari ya kiumbe, namna gani mja wa Allah lau atakimbilia kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatia hifadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa ya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya Nabiullah Yunus ibn Matta alayhi salatu wassalam, pindi alipokuwa katika hali mbaya, hakuna kimbilio la kukimbilia. Hakuliona Nabiullah Yunus kimbilio la kukimbilia isipokuwa ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhannun, hebu kumbuka ewe Muhammad habari ya bwana wa samaki, idh dhahaba mughadhiban, pindi alipoondoka kwa watu wake. Yunus alayhi salatu wassalam alipelekwa kwa watu wa Ninawa apate awalinganie, awafikishie da'wa ya Allah jalla wa ala, lakini watu wa Ninawa wakamkataa Nabi Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Fakharaja min ardhihim mughadhiba, Nabi Allah Yunus alayhi salatu wassalam akatoka katika ardhi yao hali ya kuwa yeye ni mwenye kukasirika, ameondoka na makasiriko. Fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhania Yunus ya kwamba sisi hatutoliweza hilo ama hatutoweza juu yake katika jambo hilo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtahini Nabii Allah Yunus alipokimbilia katika bahari, akaingia katika ile meli akapanda, na yeye Nabii Allah Yunus akaporomoka katika ile meli, Kwa ajili ya kuwanusuru watu wa ile meli, watu wa ile boti, ama watu wa lile jahazi. Basi akamezwa na samaki. Alipomezwa na samaki, anatuelezea Allahu jalla wa ala habari yake, fanada fi dhulumat, akanadia Yunus hali ya kuwa yupo ndani ya giza, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajaba Allahu, basi fastajabna lahu, basi tukamjibu yeye Yunus, wanajainahu min fil ghammi, na tukamwokoa katika giza. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo ndivyo ambavyo tunavyookoa wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea habari ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, anatuelezea ni namna gani mja anapofikiwa na hali ya ugumu na hajui pa kutokea, ni nini atakifanya ili aweze kuepukana na hali aliyokuwa nayo, ni kimbilio lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatuelezea ahlul ilmi akiwemo al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema makatha Yunus alayhi salatu wassalam fi batni al-hut 40 yawman, alikaa Nabii Allah Yunus ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa takriban siku 40. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anatuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma kana Yunus, pindi alipokuwa Yunus fi batni al-hut, ndani ya tumbo la samaki, yusabbihu Allah, anamsabbihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sami'a al-malaika, wakasikia malaika tasbihatahu, ile tasbihi yake ndani ya tumbo la samaki, anamsabihi Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Malaika wapo juu wanasikia tasbih ya Yunus alayhi salatu wassalam. Faqalu, malaika wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbana, ewe Mola wetu mlezi, inna nasma'u sautan dha'ifa, sisi tunasikia sauti ya mtu mnyonge, biardhin ghariba, katika ardhi ya mbali, ardhi ngeni. Qala, akasema Allahu jalla wa ala, dhalika abdi Yunus, huyo ni mja wangu Yunus. Habastuhu fi batni alhuti fi albahr, nimemzuilia ndani ya tumbo la samaki ndani ya bahari. Basi kwa tasbihi yake hii wakaisikia malaika, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio anatuambia fastajabna lahu wanajainahu min alghammi, na tukamuitikia Yunus na tukamwokoa katika lile giza alilokuwa nalo. Ya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kimbilio ambalo sisi tutakimbilia kama vile ambavyo alikimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipozingirwa na maadui, isipokuwa kimbilio letu liwe ni Allahu jalla wa ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuokoa kwa kimbilio hilo leo tutakuwa wa kweli kumkimbilia Allahu jalla wa ala. Utakapofikiwa na shida katika kimbilio lako lolote lile, ukamkimbilia Allahu jalla wa ala katika shida yako yote ile, ukamkimbilia Allahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia kile ambacho unachomwelekea yeye subhanahu wa ta'ala. Alayhi salatu wassalam, wakati akielezea habari ya Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, ndio da'watu Dhinnun, da'wa ya bwana wa samaki, idh huwa fi batni alhut, pindi alipokuwa katika tumbo la samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, fa innahu, kwa hakika yake, lam yad'u biha muslimun rabbahu, hatumuomba muslim Mola wake mlezi, fi shay'in qattu, kwa kitu chochote kile, illa stajaba lahu, isipokuwa atampatia. Hautoyatumia maneno haya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ukamuomba Allahu jalla wa ala kwa maombi yako yoyote, kwa shida yako yoyote, katika hali yoyote, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia, atakujibu kwa kile utakachomuomba. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam Akielezea maneno haya ya Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, man daa bidu'a Yunus, atakayeomba kwa dua ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, istujiba lahu, atajibiwa na Allah. Ukimwomba Allah kwa maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, katika hali yoyote, katika shida yoyote, katika huzuni yoyote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu, atakuondoshia huzuni uliyokuwa nayo. Bal qal aidan, bal kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno mengine, ismullahi alladhi, jina la Allah ambalo idha du'iya bihi ajaba, atakaloomba kwa jina hilo anajibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha su'ila bihi a'ta, na atakapoomba anatoa Allah jalla wa ala. Da'watu Yunus, ni maombi ya Yunus ibn Matta. Mtu akiomba kwa maombi hayo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akimwomba Allah kwa maombi haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpatia lile hitajio lake la moyo. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika hali yoyote mwanadamu anayopitia, ikiwa ni hali ya maisha magumu, ikiwa ni hali ngumu za kimaisha, au katika hali za maradhi, au katika hali yoyote, au katika hali ya shida, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakujibuni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.